Bana, moja kati ya kitu ambacho inabidi ukubaliana nacho ni kwamba kila kitu waga kinaanza kama tetesi, na tetesi hizi tumekuwa tukizipokea sana kutoka kwa wadaku, na si wadaku tu, na watu ambao wamekuwa wanaitwa machawa. Kwa mfano, kabla tujaweza kuendelea kwenye issue ya HARMONIZE pamoja na kuweza kuuza Konde Gang na vitu fulani kama hizo, inabidi kwanza tuvute na background kidogo. Hivi ni nani ambaye aliamini kwamba Dogo Janja anatoka na Irene Uwoya baada ya kusikia taarifa hizo? Lakini taarifa zilianza kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii mwaka mmoja kabla wenyewe hawajaoana, na mpaka pale walipooana ndipo kila mtu alipokuja kukubali. Au ni nani ambaye aliamini kwamba Marioo pamoja na Mimi Mars wamekuwa kwenye mahusiano kwa takriban miaka 3 mfululizo, na mpaka pale ambapo ilikuja kubumburuka wazi. Sasa ukiona swala fulani limeanza kuzungumziwa this time around, ujue kwamba watu tayari wanakuwa wameshalifanyia research na kinachokuja kutokea ndio hicho hicho ambacho kinakuja kuhappen. Sasa mimi kazi yangu aga ni ile ile tu, kuweza kukuunlockisha au kukuletea ule unyama wote mkali ambao una deserve kupata kutokea hapa hapa Elly Media. Lakini naomba mwishoni mwa video hii usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza pia atabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kwamba tayari na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo una deserve kuyapata utakuwa ukiyapata kutokea kwetu sisi kama Elly Media, kutokana kwamba si kazi yetu imekuwa ni ile ile tu ya kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kuupata kutokea hapa hapa. Waneti kutoka ndani mipaka ya 256 tumekuwa tuna appreciate ule unyama ambao mlikuwa mnaufanya, lakini waneti kutoka ndani mipaka ya 255 Bongo Tanzania pia amekuwa ameitisha like nobody's business. Waneti kutoka Kenya 254, 256 Uganda, 255 Bongo Tanzania, wote tumekuwa tuna appreciate kwa ule unyama ambao mmekuwa mnaufanya, umekuwa unatufanya to feel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho umekuwa una deserve kuweza kukipata. Bana, kunavyo vitu vingi kama ambavyo nilikusanua hapo awali kwamba mnyama mkali Rajabu Abdul Karim CEO record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakitake over kwenye game la muziki wa Bongo Flava this time around, ni moja kati ya watu ambao tunaweza tukasema muziki wake unazidi kupata airtime ya kutosha, muziki wake unazidi kwenda mbali kabisa, muziki wake unazidi kupata mapokezi makubwa kutoka kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, kutokana kwamba ni moja kati ya muziki ambao watu wengi, most especially watu ambao wamekuwa wanafuatilia muziki, wamekuwa wanaupenda sana. Lakini when it comes to personal life, hawa machawa wanazungumzia kina H Baba, Mwijaku pamoja na Baba Levo, wamekuwa ni watu pia ambao tunaweza kusema kwa sasa wanamuattack kwa namna moja ama nyingine na kuweza kutoa siri zake. Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuongelewa na machawa ni kwamba Jeshi Tembo CEO wa record label ya KMW amewafukuza Kill pamoja na Chidi kwa maana ya uchumi kuwa kwamba umeelemewa. Pale ambapo unakuwa umeelemewa na familia, ni vizuri kuweza kuipunguza familia ili upate uwezekano wa kuweza kuilisha familia husika. Hicho ndio kitu ambacho kinadaiwa kwamba ni issue ambayo imeweza kuwafanya Kill pamoja na Chidi waweze kuondoka kutoka katika record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambayo iko chini ya mnyama mkali Jeshi Tembo CEO wa record label ya Konde Music Worldwide kwa maana ya KMW. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo ni moja kati ya record label ambayo tukasema kwamba imeweza kupata pigo kubwa kama kweli itakuwa imehappen kama ambavyo imehappen, na tutaweza kujua labda pengine HARMONIZE ni moja kati ya watu ambao ataweza kujitokeza wazi na kuweza kujibu mashambulizi haya ambayo yamekuwa yakitoka kwa watu ambao pengine tunaweza tukawaita ma haters, kutokana kwamba wakuwa hawapendi kile kitu ambacho amekuwa kikifanya toka pale ambapo alijiondoa chini ya record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. I mean, toka alivyojiondoa chini ya record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz MCOZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia anapenda kumuita Diamond Nyange na majina mengi kibao. Kwa hiyo toka alivyojiondoa chini ya record label ile, mtu mzima Jeshi Tembo Watu wengi walijua atapotea, lakini amekuwa ni wakati ambao amekuwa ana prove wrong. Ukiachilia mbali mtu mzima Jeshi kuwa anakabiliwa na kesi tofauti tofauti this time around, tunajua sasa hivi kunazo tuhuma kama nne au madai kama manne au kesi kama nne ambazo zimekuwa zinamkabili HARMONIZE kwa wakati tofauti tofauti. Kesi ya kwanza ni kesi ambayo inahusisha HARMONIZE kwenda kushtakiwa na mwanadada Sarah Michel all the way from Australia, I mean from Italy. Lakini pia kunayo kesi nyingine ambayo inamkabili mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo ya kudaiwa kuishi tofauti na inavyotakiwa ye pamoja na mwanadada Paula, mtoto wa KAJALA Masanja. Lakini pia kunayo kesi nyingine ambayo inadaiwa yeye kuweza kukopi music video kutoka kwa DJ Philipita all the way from Rwanda na kuiweka kwenye wimbo wake mpya ambao unafahamika kama Leave Me Alone ambao ameweza kumshirikisha mwanadada Abby Chams, moja kati ya wadada ambao wamekuwa na take over kwenye muziki wa Bongo Flava this time around. Lakini pia ukiachana na hiyo, mtu mzima Jeshi pia amekuwa kwenye skendo tofauti tofauti ambazo zimekuwa zinamtafuna. What you got to know, pengine ataweza kujitokeza wazi na kuweza kujibu chini ya management yake ambayo ipo chini ya mwanadada KAJALA Frida KAJALA Masanja, mtu wa Jim Jim, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisimamia muziki wa Rajabu Abdulkarim, CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. What you got to know, nategemea maoni yako yakidropisha kwa comment section, utakuwa wakati ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. I got much shout out to you, ni watu ambao mmekuwa mnatisha kinoma noma. Lakini pia in case you don't know, ngoma mpya ya Jeshi Tembo ambayo inafahamika kama Leave Me Alone ni moja kati ya ngoma ambayo inazidi kupata mapokezi makubwa ukiwa amemtupia mwanadada Abby Chams all the way from 255 Bongo Tanzania. Ngoma ambayo inafahamika kama Leave Me Alone ilipandisha siku moja katika mtandao wa YouTube, ina viewers zaidi ya 459,000, imekaa namba 4 trending kwa trending tab for music hapa nchini Tanzania. Likes zaidi ya 29,000 zimeidondokea huko ikiwa imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima HARMONIZE ambaye ana zaidi ya subscribers 350,000, huko comments zaidi ya 2,900 zikiwa zimeidondokea ngoma hiyo kupita katika YouTube channel ya mtu mzima Jeshi Tembo ambaye ana zaidi ya subscribers 3500,000. Unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya ngoma ambayo ina mapokezi makubwa hapa ndani na nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Mtazamaji wangu, nategemea ukidropisha maoni yako kwa comment section, utakuwa wakati ambao mmeweza kuumiza kinoma noma, mtakuwa mmetisha kinoma noma, na ule wenye moto mkali ambao sisi tuna deserve kuupata mtakuwa mmeweza kushare na sisi unyama huo kupitia kwenye comment section. I think you already know what it is. If you got a comment, usisahau kudropisha comment yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma, na yale mastofunga yote makali ambayo na deserve kuyapata utayaweka kwenye comment section. I got no more to say, but all I can say is thank you for watching everything. Na sign out, boom shakalaka.